Namba mbili. Namba moja mmeelewa, tuko sawa? Namba mbili, namba mbili, andika. Uponyaji wa Mungu katika toba ya kweli. Uponyaji wa Mungu katika toba ya kweli. Tuko sawa? Tuko sawa? Hapa uponyaji wa Mungu unatokea baada ya toba hiyo. Sasa akusamea maovu yako yote na umekubali. Hapa analeta uponyaji, anasema akusamea maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako, kila kiwango cha wingi wa madhambi na maovu kukuondolea, si ndio? Yaani ni vitu vinavyotembea pamoja, ni kama sumaku na sindano, ni kama sumaku na wembe, ni kama sumaku na chuma, si ndio? Ukitaka kuihamisha sumaku mahali fulani, wakati imeshikilia wembe, wakati imeshikilia sindano, wakati imeshikilia chuma fulani, si ndio? Inaondoka na nini? Na kile chuma, si ndio? Inaondoka na ile sindano, inaondoka na ile kiwembe, si ndio? Namaanisha nini? Dhambi nani, magonjwa yoyote yaliyo ndani yako, mengine yana majina, mengine hayana majina, mengine yanajulikana, mengine hayajulikani, si ndio? Yamejificha, madaktari wameyaona au hawajayaona, si ndio? Kinachoweza kuondoka nayo, si ndio? Ni wakati unaposamehewa uovu wako. Tuko sawa? Daka hii point namba mbili. Anapo namba moja anasema akusamee maovu yako. Namba mbili, hakuponya magonjwa yako. Unaona vitu vinakwenda pamoja. Maovu yako yote yanaposamehewa, pap, si ndio? Yanaondoka na magonjwa yako. Maovu yako yanasamehewa, yanafutwa kwa damu ya Yesu. Tuko sawa? Hapo hapo magonjwa yenye majina, yasiyokuwa na majina, ni kisukari, ni kansa, ni presha, ni kila aina ya teso ulionao ni lile, yaani hapo yanaondoka na ile kusamehewa maovu. Tuko sawa? Ni kama simako inavyoondoka na sindano, sio? Unaelewa vizuri hapo? Vinaondoka. Ndio maana vyote hakusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako. Changamoto mahali ambako watakatifu wanateseka ni hapa kwenye kusamehewa, si ndio? Shida haiko kwenye kuponywa magonjwa yako yote, si ndio? Shida iko hapa kwenye kusamehewa maovu yako, kwa sababu kiwango cha dhambi, makosa na uovu ulivyotenda vingine wewe hujui, si ndio? Na mbele za Baba hujui uzito, si ndio? Unaona kawaida tu, kwa sababu ile hali unayochukulia kawaida na toba yako ni ya kawaida, si ndio? Mbele za Baba anaona machukizo, si ndio? Mbele za Baba anaona kufuru, mbele za Baba anaona ukaidi, mbele za Baba anaona mambo ambayo wewe unaona simple tu, si ndio? Unaona rahisi tu, si ndio? Lakini Mungu anaona hii kitu si sawa, si ndio? Mimi kama baba naletewa mashtaka kila mara na adui wake na shetani kuhusu huyu mtu, tuko sawa? Wewe unaona kawaida tu, kawaida tu, unaona dhambi kawaida tu, kawaida tu. Kwa ile kawaida unayoichukulia kwenye dhambi ulionayo na aina ya toba yako haiwezi kuwa ya kina ya kusababisha usamehewe maovu yako yote.
Inakuwa ni toba ya kawaida tu, Baba, nimekosa, nirehemu tu, nirehemu tu, mimi ni mkosaji tu, nirehemu tu, si ndio? Lakini uelewi kiwango cha ule uovu ambao umesababisha mabaya juu yako, na usipokuwa umeushughulikia kwa kina, kuna mambo hapa yataendelea kukutesa chini yake, si ndio? Ili ufaulu namba mbili itategemea namba moja, umekita viwango gani vya toba. Tuko sawa? Tuko sawa? Urejeshe kibali kwa mume wako akupende, urejeshe amani ya familia, urejeshe furaha, urejeshe afya, urejeshe baraka. Itategemea hapa namba moja, kiwango chako cha toba kikoje, ili maovu yanayoshtakiwa mbele za Mungu yaondolewe. Yakiondoka tu, yamebeba na ule uchafu wa magonjwa, vimetoweka vyote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Vimetoweka vyote. Unapewa vizuri hapo? Ndio namba mbili ya kusema hofu yako. Sasa sikiliza kinachotokea. Namba tatu, namba tatu. Namba mbili mnanielewa? Namba mbili mnanielewa? Tuwe namba tatu. Kwenye magonjwa ambayo yalikuwa yanatokea kwenye namba mbili hapa, tuko sawa? Yameambatana na kitu kinachoitwa kaburi au mauti. Tuko sawa? Hata ukienda kwa daktari yoyote mahospitalini, kila mtu aliyekufa watakueleza sababu. Alikufa kwa kansa, alikufa kwa kisukari, alikuwa na shinikizo la damu, alikuwa na hayo, si ndio? Yale magonjwa ambayo shetani alikuandikia yamekuandalia mauti ya kiroho, nimekupata, yamekuandalia mauti ya kimwili, na sasa kaburi linakungoja.